Karibu tena katika kipindi chako, kipindi ukipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu. Kipindi hichi kinaletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Uko nami Mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Kama kawaida, kipindi cha Grace na Asili Yangu kinakujuza masuala mazima ya urembo pamoja na utanashati. Kuna mwingine ajui hata urembo ni nini. Bwana wewe, nataka nikwambie urembo ni kujipaka vipodozi hivi unavyoviona viko hapa mbele yako. Vipodozi vya asili vya Grace ambavyo vimetengenezwa kwa mazao ya nyuki pamoja na matunda mbalimbali, yanaweza kuifanya ngozi yako ikawa nyororo, laini na yenye mvuto wakati wote. Hali kadhalika pia hata na nywele yako ukitumia pia shampoo hii pamoja na mafuta haya, basi utakuwa tayari umeilinda nywele yako isiweze kunyonyoka, isiweze kukatika, wala isiweze kupata na vile vitu vinaitwa mba mba, wale ambao huwa wanatusumbua. Lakini hebu tupate break fupi, alafu tukirudi nitakwambia leo Grace na Asili Yangu ina nini ambacho imekuandalia.
Zoazoa is the way to go.
Zoazoa Family inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini Zoazoa Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muwasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoazoa Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na mazao ya nyuki. Inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa. Huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproducttz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za Zoazoa kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania.
Zoazoa is the way to go.
Tumerudi tena, kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu, lakini nikujuze tu kwamba vipodozi hivi unaweza kujiuliza kwani vinapatikana wapi? Vipodozi hivi vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi yaliyoko karibu na wewe. Unapata kwa bei ya jumla, unapata kwa bei ya rejareja, lakini pia hata katika mafamasi tayari vipodozi vimekwisha kuenea, hata na yale maduka ya mangi mangi, yani lile duka lililoko hapo jirani yako. Kumbuka siku moja nilishawahi kuambia kwamba nitawaletea dokta ili dokta aweze kuwaelezea kiunaga ubaga kwamba vipodozi vya mbato sumu unavyovitumia ni madhara gani ambayo unaweza kuja kuyapata baadaye, ambayo ukajuta katika maisha yako kwamba kwa nini nilitumia vipodozi vya mbato sumu. Nisiweze kuongea zaidi, lakini yuko mwenyewe, tutakwenda kumkaribisha, atakwenda kujitambulisha yeye ni nani, ametokea wapi na kwa nini leo ameamua kuja katika ofisi zetu za Grace. Dokta, karibu.
Asante sana.
Watazamaji wangu wako hapo wanakutazama sahihi.
Asante sana Dr. Grace. Asante sana watazamaji na wasikilizaji wote wa Grace Product Tanzania Limited. Naitwa Dr. Goodluck. Mimi ni daktari wa binadamu na vile vile ni mmoja wa daktari mkaguzi maalum wa Grace Product na mtumiaji mzuri sana wa Grace Product. Mbali na matumizi, pia ni mmoja wa daktari ambao nawashauri wateja wetu wa Tanzania wenzangu, wagonjwa wa magonjwa ya ngozi na magonjwa mengine mbalimbali, umuhimu wa kutumia vipodozi asilia ambavyo ni hivi vinapatikana hapa Tanzania kutoka Grace Product Company Limited. Karibuni sana.
Umemsikia dokta alichokuambia, lakini hebu tupate break fupi, alafu tukirudi tutasikia dokta ana lipi la kutuambia leo kuhusiana na utumiaji wa vipodozi vya mbato sumu.
Zoazoa is the way to go.
Zoazoa Family inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini Zoazoa Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muwasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoazoa Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na mazao ya nyuki. Inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa, huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproductstz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za Zoazoa kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania.
Zoazoa is the way to go.
Najua umefurahia tangazo. Tumerudi tena, kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Dr. Goodluck, kumekuwa na utata sana na tunakutana na changamoto nyingi sana katika utumiaji wa vipodozi. Lakini kabla sijafika kwenye kipodozi, mimi ninachojua wewe daktari kama daktari wa mwanadamu, si ndio dokta? Nimekuja kukuta kwamba wakina mama wengi wanaingia kwenye shida, si wakina mama tu, hata wakina baba pia. Unakuta kama wewe dokta, kama dokta, mtu labda amekuja kwako amesumbuka na chunusi kwa muda mrefu sana, lakini hakawa ajui anatokaje. Huenda labda ametumia vipodozi vingi tofauti tofauti, lakini havikuweza kumsaidia, hatimaye akaamua kukimbilia kwako. Na unaweza kukuta kwamba labda umemwandikia tube fulani, let's say, yani, sitaki kusema kipodozi chochote hapa cha mtu, wala sitaki kusema dawa yoyote, wewe ni daktari, lakini unakuta sasa huyo mtu hiyo dawa ambayo umemwandikia akatumia ikafanya kweli vizuri, lakini sasa mimi ninachojua ni kwamba unamwandikia enza atumie kwa muda wa siku 5 au wiki, nategemea na wewe daktari ulivyoona tatizo la mgonjwa ambaye alikuja kukuona wewe. Lakini sasa mtu akiona kwamba kile kipodozi kimeshampenda, yani ile dawa, sasa ndo anafanya kwamba kile ndio tayari kipodozi chake. Wewe kama daktari unalizungumzia vipi hivi kama mtu umemwandikia atumie siku 7 au siku 5, yeye anaenda kutumia zaidi ya miaka, lakini baadaye tunakuja kuona nini vinafanya? Wewe kama daktari una nini la kutuambia hapo kuhusiana na kutumia dawa ambayo umemwandikia, alafu mgonjwa anakuwa mbishi, atumie zile siku 5 ndio anafanya sasa hile ni sehemu ya kipodozi chake?
Dr. Grace kwa swali zuri kabisa, na hili ni moja ya changamoto kubwa sana ambayo nimeshaipata, na kwa kweli tunahitaji sana kuwaelimisha Watanzania wenzetu ili waweze kuona umuhimu wa kutumia vipodozi asilia na pia wajue tofauti ya kutumia dawa za matatizo ya ngozi na vipodozi asilia. Yaani lazima tutambue tofauti kati ya dawa na vipodozi asilia kama chakula au virutubisho. Mgonjwa anapopata tatizo la ugonjwa wote wa ngozi, kuna matibabu yanayotumika kisayansi ambayo ni dawa special zilizoandaliwa kwa ajili ya kutibu kitu fulani kwa muda fulani. Na dawa zote hizi na vipodozi asilia na hizi zenye kemikali zote huwa zinakaguliwa na taasisi zetu za Mamlaka ya Chakula na Lishe TFDA pamoja na TBS. Wanakubali hivi vitu vitumike katika mwili wa binadamu, lakini visipotumika kwa utaratibu unavyotakiwa vinaleta madhara. Sasa Watanzania wengi huwa wanapata matatizo sana ya kama ulivyosema chunusi, matatizo ya ngozi kwenye chunusi, kichwani, mgongoni, miguuni, sehemu za siri na sehemu zote za mwili zinaweza kupata matatizo ya ngozi. Wanapokwenda hospitali au wanapokuja hospitali kwa ajili ya matibabu, daktari tunawaandikia matibabu na dawa zile za hospitali zile ni ziko chemical processed, zina kemikali mbalimbali tofauti na Grace product ni asili. Kitu ambacho ni asili na kitu ambacho kina kemikali kina utofauti katika matumizi. Sasa dawa za hospitali huwa zinatumika pale tu ambapo Yule mgonjwa baada ya daktari kugundua na kumkagua ataweza kumpa dozi ile kwa kiwango fulani. Dawa za homa mtu anaweza kutumia kwa siku 3, haupaswi kutumia kwa siku 5, 10, inategemea na daktari atakavyokuwa amekuona. Dawa za malaria hivyo hivyo. Hali kadhalika dawa hizi hizi za ngozi nazo zinatumika katika muda fulani. Wengine wanatumia wiki 2, mwingine anamwambia siku 7, mwingine mwezi, lakini kwa utaratibu maalum. Tofauti iliyopo ni dawa hizi za Grace Product ambazo unatumia siku zote za maisha yako, hazina sumu. Kwa nini kuna utofauti? Tofauti kubwa, tofauti.
Kwanza dokta, nikusaidie hapo.
Naam.
Hivi ni vipodozi, sio dawa.
Aha, yeah.
Yeah.
Yes, nimesema vipodozi sio dawa, ni kweli. Lakini hospitali tunatumia hizi dawa za ambazo ni special zina kemikali. Sasa zile dawa ambazo zina kemikali, kemikali huwa ina sumu. Kemikali yoyote ile inaathiri sehemu ya mwili wa binadamu kwa matumizi. Lakini vipodozi ambavyo hivi havina kemikali, havina madhara, havina sumu, havina kitu chochote kinachangia kuathiri. Sasa Watanzania wengi au wagonjwa wetu wengi wenye matatizo ya ngozi, matatizo mengi hayatokani na tatizo la kupata ugonjwa kama fangasi au kupata wadudu bakteria ambao wanaweza kusababisha tatizo kuendelea. Hapana. Wale kama ni bakteria tunawapa dawa kwa muda mfupi, siku 5, siku 7, wiki 2, tatizo linaisha. Lakini nyingine ni mabadiliko ya mwili yanayotokana na mwili katika ukuaji, katika matumizi ya vyakula tunavyokula, vinywaji tunavyokula, yanachangia kuleta mabadiliko mbalimbali katika mwili wa binadamu, hasa katika ngozi pia ya binadamu, ukiacha viungo vya ndani vya mwili. Sasa hapa tunaongelea ngozi ya binadamu. Sasa tukija kwenye ngozi ya binadamu, unapotumia kemikali vinaunguza pia utakapozidisha. Sasa wagonjwa wengi wakitumia dawa hizi za hospitali, ameandikiwa ametumia kwa muda wa wiki 2, labda kuna tube, sisi tunakuwa kuna tube cream, kuna ya mafuta ya kujipaka lotion, kuna nyingine cream tube. Sasa zile zina muda maalum tunawaandikia, tukishawaandikia wamepewa, akishamaliza ile dawa ametumia, imemsaidia, imepungua, badala ya kurudi kwa daktari, huwa anatakiwa kurudi kwa daktari wake apate ushauri, anaendaje, imeisha au haikuisha, na atumie nini. Sasa unakuta badala ya kurudi tena hospitali, wanaenda moja kwa moja kwenye maduka ya madawa muhimu au kwenye maduka ya madawa, mafamasi, maduka makubwa.
Yaani na yeye anakuwa dokta.
Anabeba kile kikopo kilichobaki, anaenda nacho pale, anamwambia nataka dawa hii.
Okay, dokta, tunafikiri watu wanakusikia na wanakuelewa. Mimi nasema mwenye masikio na asikie. Dokta anatoa elimu tosha kabisa. Umeona alichozungumzia ni madhara gani makubwa ambayo unaweza kuyapata wakati unatumia vipodozi vya ambato sumu. Labda dokta, nikuulize kwamba kwa nini mtu anapokuwa ametumia kipodozi kiambato sumu kwa muda mrefu alafu ghafla akaamua sasa nikiache, sawa? Kwa nini ile ngozi inakosa ushirikiano wakati alivyokuwa anatumia? Fine, hata kama ndio imemuumiza ameungua, lakini anapoacha tu ghafla, kwanza unaanza kumuona uso unatutumka, unatoka vipele vidogo vidogo vingi, wakati mwingine unakuta anatoka chunusi sana, na wakati mwingine ngozi inakuwa kama ya mzee. Kwa nini dokta huwa inapelekea kuwa hivyo?
Asante sana Dr. Elizabeth. Kwa kweli unauliza maswali ya msingi na muhimu sana kwa jamii ili tuweze kuona utofauti. Mtu aliyetumia vipodozi vya ambata sumu, mara nyingi sana ngozi yake huwa inabadilika na inakosa nisemeje, texture, inakosa strength, inakosa ukakamavu wa ngozi au uangavu wa ngozi, inaanza kulegea kama mtu mzee. Ukiangalia mtoto ana miaka 23 lakini anaweza akabadilika akawa kama mzee wa miaka 39, 40 au 50. Ni kwa nini? Kwa sababu ile layer, ile ngozi ya juu ambayo ndio muhimu katika kuweka ngozi katika hali inayotakiwa imeondoka yote, inabakia ya ndani ambayo ni nyepesi, ambayo haina uwezo wa kustahimili hali ya kawaida ya mazingira kulingana na mabadiliko ya mwili yanavyokuwa. Sasa unakuta ile vipodozi vya ambata sumu ndio vinavyomsaidia kwa wakati ule kukava ile ya zamani iliyotoka. Sasa ukiacha ghafla, lakini inamsaidia huku inaendelea kuchubua tena, ndio madhara yake. Sasa ukiacha ghafla, anapoacha ghafla ni kwamba kunakuwa na kutokuwepo na msaidizi yoyote katika kumsaidia ile ngozi, kwa sababu unakuta ngozi haina tena msaada wote. Sasa unapoacha ghafla bila kufuata utaratibu, Unakuta ile mwili unajaribu kurudi katika ile hali ya kawaida, inashindwa kwa sababu hakuna kile kitu cha asili.
Unakuta sasa mwili unawasha.
Sasa unaanza kupata kubabuka au unaanza kupata vipele vipele na kuwashwa kwa sababu ya kile unachokitumia kiendani na ile hali ya ile ngozi haiendani na ile hali unayoitumia. Sasa hapa ndipo sasa watu wanaanza kuharibika zaidi. Na ukiangalia wengine hata kama mama wengi, ukiangalia sehemu hizi wamechanika sana huku wrinkled tunasema, kwenye mapaja huku huku au huku chini, unakuta wamechanika kweli. Kuna kuta kumelala hivi au kuna kama kuna kitu fulani kimebabuka. Kama ni nguo imevutwa uzi hivi vikatoka zile nyuzi 4 5, imebaki tu kile kincha kidogo.
Basi imebaki yani
Sasa hicho ndio kinachotokea. Sasa unakuta kwa kweli inakuwa inashindwa kustahimili. Na mbaya zaidi ni pale ambapo sasa anapokuja kupata ajali yoyote. Ajali yoyote ni kama umegongwa na gari, umeanguka, umeteleza, ukichubuka, yani kidonda kupona kwake ni vigumu sana, kutokana na kwamba ile nyama ya ile ngozi haina tena uwezo wa kujishika. Na hata ukipeleka hospitali mara nyingi huwa tunapata shida katika watu waliopata ajali, waliokuwa wamejichubua kwa muda mrefu kwa kutumia vipodozi vya ambata sumu. Unakuta wakati wa ushonaji tunapowashona wanasababisha kwamba ile nyama inanyofoka, inashindwa kuungana, kwa sababu nia ya mtu aliyechanika tunashona kusogeza ile ngozi zikutane kuweza kuungana, akapona akarudi kama mtu wa kawaida. Sasa unakuta wakati wa kushona unaisogeza ile ngozi, badala ya kuifikisha inakuwa ni kama nyama ulioichemsha sana ikaiva, ukiishika tu inavutika inakatika. Ndicho kinachotokea. Sasa mwisho wa siku wadudu aina ya bakteria, viruses, fangasi wanakuwa rahisi, wale wengine wako kwenye hewa, wanakuwa rahisi kuingia, na wanapoingia sasa ndipo wanaanza sasa kushambulia ile sehemu ya ndani ya mwili na kusababisha sasa ngozi kuanza kuathirika. Kuanza kuathirika, na mwisho wa siku unabadilika na kufikia hali ya mtu kupata saratani ya ngozi. Na unapopata sasa saratani ya ngozi, basi unakuta mwelekeo sasa wa mtu kupona au kurudi katika hali ile ya kawaida inakuwa ni ngumu, na mwisho wa siku wanapoteza maisha. Hiyo ni tatizo kubwa sana na kwa Watanzania wengi. Na watu wengi sana wanaoathirika, wengi sana ni akina mama, mabinti wetu wengi sana wa mashule, vijana wa mabinti wadogo. Lakini sasa hivi hata wanaume nao tumeanza kutumia vipodozi kwa sababu tunashawishika na watoto wetu, wake zetu, wachumba zetu, wanatupia.
wakati mwingine unakuta hujui kile kipodozi kama mama kashakichakachua, unajikuta na wewe baba unachukua pale, unapaka, unashangaa, unaanza na wewe.
Hatujui sisi tunajipakaga na kuondoka, tunajipaka na kuondoka. Sasa vingine ndivyo, lakini vingine tunajua, hatusomi, tunaangalia, hatusomi, tunashika tu, mama ameleta, wewe ni kujipaka. Hapana, lazima tuangalie
Sasa dokta, sio kila mtu anajua kusoma Kiingereza kwa sababu na Watanzania sio wasomaji sana. Yeye akileta anachotumia yeye, akiona umemletea kipodozi anachofanya ni hivi, wanapenda kutumia pua. Akiona na harufu nzuri, anajua hii ndio. Lakini kwenda kwenye kusoma, Watanzania mnasikia dokta alivyosema, tujifunze kusoma, tuwe tunasoma hichi kipodozi, ingredient zake.
hivi vipodozi vina kemikali gani, vitu gani vimo humu ndani. Tukitaalamu tunasema ni ingredients, viko vina vitu gani. Lakini je, kuna nembo yoyote ya TFDA? Kuna nembo yoyote ya TBS? Hizi ni taasisi muhimu za serikali ambazo zinaruhusu vipodozi hivi kutumika. Na pia vinaweza kuwa na nembo, lakini angalia muda ambao wa kuexpire, muda ambao hautakiwi kutumika tena. Ipo. Na kama hakuna, tafuta ambayo yenye muda ambao umetumika, alafu some.
Naona muda wetu nao si rafiki, lakini napenda nikuulize swali la mwisho ambalo li swala najua litamsaidia sana mama mmoja ambaye ananisikia sahihi. Kuna uhusiano gani kati ya vipodozi vya ambato sumu na mama mjamzito?
Kama nilivyosema kwamba vipodozi vyote vyenye kemikali vyenye viambata sumu si rafiki katika mwili wa binadamu katika sehemu zote, si ngozi tu. Hapa tumeongelea ngozi tu leo, lakini naona umeanza kwenda mbele zaidi kwa mama mjamzito, ambayo pia ni moja ya changamoto ya kupunguza vifo vingi kwa kina mama na watoto, ndio inaongeza shida. Lakini sio hivyo tu, madhara makubwa katika mama mjamzito, ukitumia vipodozi vyenye viambata sumu, asilimia kubwa vinaleta athari kwa mama mwenyewe, lakini si tu mama mwenyewe. Kwanza mama mwenyewe kwenye ngozi yake, kwa yule ambaye ni mjamzito, hasa tumboni. Unajua mama akiwa mjamzito, akifika miezi 9 tumbo huwa linatanuka, kwa maana ya kwamba mtoto si anakuwa, hii ngozi inatanuka. Unavyotumia vipodozi vya ambata sumu, unakuta ngozi yako hii ilishachubuka, imetanuka kiasi ya kwamba baadaye ukijifungua hii ngozi inakuwa kama mlenda, Yaani inakuwa kama mtu kama wewe una miaka 23 ukigisha tumbo unaliona limekuwa tepe tepe. Naeleweka, lakini hapo inakuwa ambayo ni madhara moja mabaya sana. Unaonekana vibaya na mwanamke unatakiwa shape bwana. Hata ukijifungua ukirudi unarudi kawaida, na kuna vitu vya kutumia. Kwa mfano ukitumia hizi sasa vipodozi vyetu haitaleta ile wrinkle, kuna kitu naita wrinkle katika ngozi ile. Hiyo ni moja. Lakini cha pili, vile vipodozi vya ambata sumu si kwenye ngozi tu, vinaingia paka ndani ya mwili wa binadamu, paka kwenye mishipa ya damu, inasambaa kwenye damu, inaenda paka kwa mtoto. Kwa hiyo inaweza kuleta madhara pia kwa mtoto. Madhara yanaweza kuwa mengi. Sasa inaweza ukazaa mtoto ambaye hayupo vizuri, hajakamilika kimaumbile vizuri, kichwa kikubwa au hana akili, au ukazaa mtoto hajakamilika.
Kumbe dokta, watoto wenye vichwa vikubwa inaletelezea vipodozi vya mbato sumu.
Sumu yoyote katika mwili wa binadamu inaweza kusababisha chochote ndani ya mwili wa binadamu katika ukuaji wa mtoto kwa kuathiri kwa njia moja au nyingine, mbali na madini mengine. Kwa mfano kichwa kikubwa, kuna madini haya ya tunasema kuna dawa za folic acid, hizi dawa za kuongeza madini katika mwili wa binadamu kwa mtoto, mama mjamzito anapaswa kutumia. Asipotumia anaweza kupata mtoto matatizo ya kichwa kikubwa. Lakini sio hicho tu, hivi vipodozi vyenye viambata sumu vina kemikali ambazo hazistahili katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo inaweza kusababisha hivyo. Lakini kingine inaweza kusababisha hata mimba kutoka kabla ya siku zake. Kwa hiyo ukapata abortion tukasema, au ya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kweli ni vitu ambavyo vinaleta madhara makubwa katika mama mjamzito, na hapaswi. Na kwa utaratibu hata hizi dawa za kawaida za hospitali hizi tunazotoa sisi kwa mama mjamzito, mama mjamzito haruhusiwi kupewa dawa ya aina yeyote ile kipindi anapokuwa mjamzito,
Hata Panado
kama hana tatizo lolote linalostahili. Hata dawa yote ile, hata ya maumivu, haruhusiwi
katika uumbaji wa mtoto wakati huo
mpaka pale daktari wake atakapomshauri. Na mara nyingi hasa ile miezi mitatu ya mwanzo, kwa sababu ile ndio miezi ambayo kuna mkusanyiko wa vitu mbalimbali na kutengeneza viungo vya mwili wa binadamu.
ya uumbaji.
Ile ndio miezi muhimu sana, tunasema first trimester, miezi mitatu ya mwanzo. Baada ya pale viungo vimeshakamilika, lakini pia hatakiwi pia kupewa vitu tofauti na kile kinachostahili. Na ndio maana tunashauri sana mama anapokuwa mjamzito tu kuwasili hospitali haraka na kuanza kliniki.
Mwenzenu mimi nilishastuka mapema, nilitumia vipodozi vya mbato sumu na kila siku mnaona picha zangu hapo zilivyokuwa, nilikuwaje, nikastuka mapema. Lakini sio kustuka kwangu mimi kama mimi, ni mume wangu ndo alivichukua vile vipodozi akaenda akavitupa, akaniambia chagua moja, vipodozi vya mbato sumu au mimi. Always hivyo unaweza ukasema unachagua vipodozi vya mbato sumu au unachagua mwanaume. Mimi nikachagua mwanaume mwenzenu, lakini niangalie leo, angalia ngozi yangu, angalia ninavyopendeza. Nimependeza na ninatembea popote kwenye jua kwa kulinga, kwa kujiamini, na ninasimama popote najiamini. Lakini wakati huo nikiwa natumia vipodozi vya mbato sumu nilikuwa kituko. Yaani ukiniangalia hata hii mikono nimekomaa, ngozi haieleweki, imekunjamana, imevutana, nilijaa chunusi, nilitisha. Nafikiri unaona hata hizo picha zangu hapo nilivyokuwa hapo mwanzo. Lakini niliweza kumsikiliza Mena. Kushukuru sana mume wangu mpenzi Siza Masisi, mzee wa neema, kwa kuweza kuniokoa kwenye jahazi la kutoka kwenye vipodozi vya mbato sumu, na hatimaye nikaja kupata wazo la kutengeneza vipodozi vya asili vya Grace ambavyo leo nikaona kwamba nisiwe mchoyo, kwa sababu mimi nimekomboka, nikukomboe mwanamke mwenzangu na familia yako ambayo inafuata nyuma. Nikushukuru sana kwa kuweza kunipa muda wako wa kuweza kusikiliza kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Ninajua umejifunza mengi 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 na utachukua hatua. Lakini pia nasema tena nitaendelea kumwomba dokta aendelee kuja kwenye kipindi cha Grace na Asili Yangu ili aendelee kuielimisha jamii, kwa sababu tumeona kwamba bila kupata elimu hakuna mtu ambaye anaweza kustuka. Basi stuka mapema. Ulikuwa nami Dr. Elizabeth Kilili. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na mgeni wangu ambaye ni
Dr. Goodluck Godfrey, asanteni sana. Karibuni tena kipindi kijacho.
Cha.